Ukiangalia hapa nimekupangia vizuri sana. Kuna viwakilishi vya sifa. Kiwakilishi cha sifa kinasimama mahali ya nomino ambaye inawakilishwa. Sifa yaweza kuwa nzuri au ikawa mbaya. Mfano mkorofi, mzurulaji, mwizi, ndio tutakavyoamua. Lakini nikisema tu kwa mfano nasema mzuri amefika. Mzuri hiki ni kiwakilishi cha sifa ambacho kinabeba au kinawakilisha huyu mtu ambaye mwenye sifa hii hakutajwa. Lakini upande wa vivumishi pia tuna kivumishi cha sifa. Sasa ili kiwe kivumishi, neno mzuri ili liweze kuwa kivumishi ni lazima litanguliwe na nomino. Kwa hiyo ukisema mtoto mzuri amefika. Kwa hiyo mzuri hapa imekuwa kivumishi kwa sababu kuna nomino mtoto. Kwa hiyo ndugu mwanafunzi, kama utaambiwa utunge sentensi, uwe makini sana. Tumia sana mfano huu mzuri kwa sababu kivumishi hakiwezi kusimama peke yake. Kama unaona hapo, nikitoa neno mtoto, hii kivumishi mzuri inabaki kuwa kiwakilishi. Vivyo hivyo, ili kiwakilishi kipoteze sifa kwa kiwakilishi, tunabidi tuweke jina. Kwa maana huwezi ukakaimu wakati bosi yupo. Kiongozi wako anapokuwepo wewe unakuwa bado msaidizi. Lakini akiondoka wewe unaweza kuwa unasimama mahali pake. Ndio unaitwa unakuwa kaimu. Kwa hiyo kiwakilishi ni kaimu nomino. Inasimama mahali pa nomino. Lakini nomino akiwepo inapoteza nafasi ya kukaimu, inabaki kuwa kivumishi, inabaki kumtumikia huyo kiongozi wake. Aina ya tatu ya viwakilishi ni viwakilishi vya idadi. Mfano, wengi hawapo. Idadi yaweza kuwa ya jumla kama hivi au yaweza kuwa idadi ya kawaida. Naposema idadi ya namba, nitakupa namba kamili. Mfano labda 10 hawapo, 30, 40. Lakini nikisema wengi au wachache, hii ni idadi ya jumla. Lakini kazi ni kuonyesha idadi. Na huku nikiweka nomino vijana, basi wengi inakuwa kivumishi. Vijana wengi hawapo. Kwa hiyo neno wengi inavumisha vijana. Lakini kivumishi aina gani? Ni kivumishi cha idadi. Kwa hiyo utaona kwamba kuna kiwakilishi cha idadi na kivumishi cha idadi. Kama tulivyoona hapa, kivumishi cha sifa na kiwakilishi cha sifa na kivumishi cha sifa. Ndivyo ambavyo unapaswa kuzingatia. Aina ya nne ya kiwakilishi ni viwakilishi viulizi. Hivi huwa vinauliza yule mtenda anayewakilishwa wapi yupo au yukoje na namna tutakavyotaka kuuliza. Hapa nikupa mfano, yupi aje? Yaweza kuwa labda si mnyama au mtoto, yote atakavyokuwa, lakini hajatajwa. Kwa hiyo inakuwa kiwakilishi kiulizi. Nikishaanza na nomino ndugu, ndugu yupi aje? Yupi inakuwa ni kivumishi kiulizi, kwa maana kinafanya kazi ya kumuulizia huyu anayetakiwa aje. Kundi la tano la viwakilishi ni viwakilishi vimilikishi, vile ambavyo vinaonyesha umiliki. Kitu kinachozungumzwa ambacho hakijatajwa kinamilikiwa na nani? Ndugu mwanafunzi, yawezekana nikatolea mfano mmoja, lakini hebu jiulize. Kwa mfano, kalamu niliyoishika ninaimiliki mimi, nitasema ni yangu. Ungekuwa unaimiliki wewe, ningesema ni yako. Angekuwa anamiliki yeye, tungesema ni yake. Wangekuwa na miliki wao, tungesema ni yao. Kwa hiyo umilikishi utategemea ni na kina nani wanaobeba lile jukumu la kumiliki ile kitu. Mfano kama ni shamba, shamba nikilimiliki mimi nitasema langu. Ukimiliki wewe inakuwa ni lako. Akimiliki yeye itakuwa ni lake. Mkimiliki nyinyi tunasema ni lenu. Kwa hiyo utaona jinsi umilikishi utakavyokuwa unakwenda kutegemeana na nomino inayowakilishwa. Kuwa makini katika kipengele hicho, kwa maana kwamba nomino ziko nyingi na hatuwezi kuzitolea mifano zote katika kipindi kimoja. Lakini tunachozingatia ni kwamba wewe unaufahamu kwamba nomino ikiwa katika wingi inachukua viambishi gani kitakapofuatana. Kwa hiyo utaona hapo yenu nayo imiliki nyinyi. Nikianza nomino timu, timu yenu haipo, yenu inakuwa ni kivumishi kimilikishi. Kundi la sita ni viwakilishi vya a unganifu. Tunaposema a unganifu, kwa nini tunaweka a? Tunaweka kideshi hapa. Hapa tunategemea nomino inayowakilishwa yaweza ikaweka na ikaanza na herufi nyingine. Kwa mfano, kama ni shamba nitasema la Mbeya. Je, kama ni kiazi kitakuwa cha Mbeya, lakini a itakuwepo pale pale. A haitaondoka. Herufi ya mwanzo itaondoka kulingana na nomino inayowakilishwa. Kwa hiyo maana wanasema za Mbeya ni nzuri, pengine labda ni mbegu, hatujui, labda ni karanga.
Hapo kwa kuwa nimeweka neno nomino karanga, basi za Mbeya inakuwa ni kivumishi cha a unganifu, kwamba hii a inaunganisha Mbeya na hii karanga, inakuwa ni kivumishi cha a unganifu katika kubainisha karanga zipi ni nzuri. Kundi la saba ni viwakilishi vya amba. Tunaposema amba, inaweza kawa ambaye, ambacho, ambalo, ambazo, itategemea nomino inayowakilishwa. Hapa nisema ambaye amechoka alale. Hiki ni kiwakilishi cha amba. Lakini nikisema huku nikaanza na nomino mtu, mtu ambaye amechoka alale, ambaye itakuwa ni kivumishi cha amba. Vyote vinafanana tu. Lakini ndugu mwanafunzi, katika matumizi ya kawaida wakati mwingine amba hatuitumii, tunaiacha. Sasa utakutana na swali utaanza kushangaa, mbona hatujafundishwa darasani? Ndio tutakufundisha sasa hapa kwamba amba naweza nikaiacha nikaunganisha na kitenzi nikapata neno tofauti. Mfano, ambaye amechoka alale, nimechukua ambaye na amechoka nikapata neno moja nikasema aliyechoka alale. Kwa hiyo aliyechoka hiki ni kiwakilishi cha amba. Sawa na hapa, mtu ambaye amechoka alale, nimechukua ambaye na amechoka nikapata aliyechoka, ikawa mtu aliyechoka alale. Hii ikawa ni kivumishi cha amba. Nasema hivi kwa sababu utakutana na maelezo haya katika sentensi kadri madarasa yanavyopanda. Utatoa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, utakutana na vitu hivi. Kwa hiyo utapaswa kujua kwamba neno hili linatokana na amba. Namba 8 ni viwakilishi vioneshi. Huwa vinaonesha kitu kinaweza kiwa kiko mbali au kikawa karibu. Kwa mfano, kalamu nimeshika, nitasema hii. Ingekuwa mbali ningesema ile. Kama ni kitu ningesema hiki, nikiwa nacho karibu nimekishika. Kikiwa mbali nasema kile. Vipi kuhusu gari? Likiwa karibu nasema gari hili. Lingekuwa mbali nasema gari lile. Kwa hiyo linaonesha huyu ni ukaribu, yule ni mbali. Ndio unavyoona hapa. Huyu anafaa kuonesha hapa, huyu kijana huyu au mjomba huyu anafaa. Mjomba inakuwa nomino, huyu inakuwa ni kivumishi. Ndio kuna wajomba wengi, kuna huyu, kuna yule. Lakini yupi anafaa? Huyu. Kwa hiyo hapa inaonesha. Na kundi la mwisho ni viwakilishi vya pekee. Hivi ni vile ambavyo vinachukua ote, oote, ingine, enyewe. Hapa nimesema mwingine aingie. Hiki ni kiwakilishi cha pekee. Sasa kwa nini tunasema ingine? Tunaweka ingine kwa sababu twaweza kuweka herufi zingine hapa. Mfano, hapa nilisema mwingine kwa maana ni mtu. Je, ningekuwa kitu ningesema kingine. Ningekuwa jambo ningesema lingine. Kama ni wengi watu ningesema wengine. Ndio maana ile ingine itabaki pale pale, lakini herufi za mwanzo zinaweza kutoka. Enyewe naweza kusema lenyewe, chenyewe, kenyewe ni kama katoto kadogo, zenyewe kama labda ya mbegu basi. Kwa hiyo utakapoona maneno haya ujue ni viwakilishi vya pekee. Oote naweza kusema lolote, chochote, zozote, kokote. Kokote kunafaa. Kwa hiyo kokote kwa ni kiwakilishi cha pekee. Hivyo hivyo kwenye kivumishi, kuna vivumishi vya pekee. Kijana mwingine aingie. Nikisema katika wingi nitasema vijana wengine waingie. Itaenda hapo hapo. Vijana wengine waingie. Kwa hiyo ile ingine itabaki pale pale, herufi za mwanzo zaweza kutoka kutegemeana wingi wa nomino inayozungumziwa. Amekula ndizi zote. Ndizi ni nomino, zote inakuwa ni kivumishi cha pekee. Ndugu mwanafunzi, ninaamini sasa unaweza kuona tofauti kati ya kiwakilishi na kivumishi. Maneno haya hutumiwa pamoja katika sentensi ama moja moja, lakini kwa vyote vile kivumishi hakiwezi kusimama peke yake katika sentensi. Lazima kitanguliwe na ama kiwakilishi ama nomino. Hii ndio tofauti kubwa yake na kiwakilishi. Kiwakilishi hakiwezi kusimama pamoja na nomino, lakini kivumishi lazima kiambatane na nomino huyo ama kiwakilishi kama nomino ameenda likizo. Sasa tuangalie aina nyingine ambayo ni vitenzi. Tuko katika kufafanua aina hizi za maneno. Somo lililopita tulikuwa tunayabainisha tu, tunatofautisha kwamba nomino ni zipi, vivumishi ni vipi, viwakilishi ni vipi. Leo tunafafanua moja baada ya nyingine. Tulisema kwamba Vitenzi ni matendo. Maneno yanayoonyesha tendo linalofanyika yanaingia katika kundi la vitenzi, yanaitwa vitenzi. Sasa vitenzi katika lugha ya Kiswahili vimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni matendo halisi. Haya yanaitwa vitenzi vikuu. Vitenzi vikuu unavyoviona, nitoa mfano: anacheza, kimbia, njoo, wameondoka, lala, soma, andika na kadhalika na kadhalika. Haya ni matendo halisi. Kwa hiyo yataitwa matendo au vitenzi vikuu. Kundi la pili ni vitenzi vikuu visaidizi. Alama yake ni TS, T kubwa na S. Sasa vitenzi visaidizi kimsingi havipo katika uhalisia, vinapatikana tu pale ambapo vitenzi viwili vimefuatana pamoja bila uwepo wa kiunganishi katikati. Kwa vitenzi vikuu viwili vikifuatana kimoja baada ya kingine, basi kile kinachotangulia kitakuwa kitenzi kisaidizi. Waweza ukachukua kalamu na karatasi hapo ukaandika, nikupa mfano ukauandika, uone kwamba sentensi yaweza kuwa na vitenzi visaidizi hata zaidi ya viwili. Mfano, tumeanza kujifunza kuendesha gari. Tumeanza kujifunza kuendesha gari. Hapa kuna vitenzi vitatu. Vitenzi viwili vya kwanza, tumeanza kujifunza, vitakuwa ni vitenzi visaidizi, vitenzi visaidizi, na kitenzi kile cha mwisho ndio kitakachokuwa kitenzi kikuu. Sarufi ya Kiswahili inatuambia kitenzi kile kikuu cha mwisho ndicho kitabaki na kikuwa na dhima ya kitenzi kikuu. Hivi vingine vitakavyotangulia vyote vitakuwa visaidizi vikisaidia kitenzi hicho. Kwa mfano kama unapoona hapa, alikuwa anaimba. Hiki alikuwa ni kitenzi kisaidizi kinasaidia kitenzi anaimba. Angali anacheza. Angali ni kitenzi kinachosaidia kitenzi kikuu anacheza. Ameanza kuimba. Ameanza ni kitenzi kisaidizi kinasaidia kitenzi kikuu kuimba. Utaratibu kama nilivyosema, kinaanza kisaidizi, kinafuata kitenzi kikuu. Usije ukachanganya. Chukulia mfano mwanafunzi anapoenda shule lazima avae kiatu. Sasa utaratibu tunavaa kwanza socks alafu tunavaa kiatu. Sasa ukianza na kitenzi kikuu utakuwa umebiruka utaratibu ule, umeanza kuvaa kiatu alafu ukavaa socks, watu watakucheka. Haiko namna hiyo. Kwa hiyo lazima kitenzi kisaidizi kitangulie ndio vifuate kitenzi kikuu. Aina ya mwisho ya vitenzi ni vitenzi vishirikishi. Hivi vitenzi vishirikishi vinaitwa vile kwa sababu hushirikisha wazo na wazo na haviwezi kusimama peke yake bila maelezo mengine. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba katika kujifunza vitenzi vishirikishi mara nyingi vitakuwa na vinafuatana na majina ama na vielezi, majina na vivumishi, hali kadhalika. Kitenzi kishirikishi maarufu ambao tunakizua au tumekizoea ni kitenzi kishirikishi ni. Tunakitumia sana. Sema mimi ni mwalimu. Ile ni pale ni kitenzi kishirikishi na alama yake ni T ndogo. Ni inatumika katika uyakinishi. Naposema uyakinishi maana yake tunapokubali. Ukisema mimi ni mwalimu pale ni kweli, lakini wewe sio mwalimu. Kwa hiyo utasema mimi si mwalimu. Kwa hiyo ukanushi wa ni inakuja kuwa ni si. Kuna ni ya msisitizo, unasema huyu ndiye mshindi. Huyu ndiye mshindi. Ndiye pale ni kitenzi kishirikishi cha msisitizo, alama yake itakuwa ni T ndogo. Na ukikanusha unasema huyu siye mshindi. Wakiwa wengi unasema hawa ndio washindi. Na ukikanusha unasema hawa sio washindi. Mifano hapa nimeandika michache. Sema Juma alikuwa darasani. Ndugu mwanafunzi, waweza kuona tofauti hapa juu. Alikuwa anaimba. Hii kimekuwa kitenzi kisaidizi. Kwa nini kimekuwa kisaidizi? Kwa sababu kinafuatwa na kitenzi kikuu anaimba. Lakini kitenzi alikuwa kikisimama peke yake bila kufuatwa na kitenzi kingine, kinabaki na dhima yake ya kitenzi kishirikishi. Naomba ndugu mwanafunzi nikushukuru kwa kuwa nami katika kipindi hiki, na pia nitumie nafasi hii kukukaribisha tena kwa kipindi kinachofuata. Asante sana kwa kunisikiliza.